Dear listener, I want to welcome you all to this program that you love most, the Catechesis program that runs 9 a.m. to 10 a.m. Feel free to ask any question through our handles and feel free to call us live in the studio. Welcome to the Catechesis program. Imani yetu ni thabiti, imani yetu tuipende, tuienzi, tuipende, tuiishi milele. Kwa heshima na taadhima kuu na wakaribisheni sana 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 katika kipindi hiki chetu cha katekesisi yetu kinachokujia kutoka saa 3 mpaka saa 4. Karibuni sana. Ni mimi wenu Padre Peter Ken Jonge, padre mkurugenzi wa Radio Maria Kenya, na tunashukuru Mwenyezi Mungu vile vile kwa siku ya leo mpya ambayo ametupa, tunapozidi kumwambia asante kwa sababu ya mwezi huu tunapoendelea kukumbuka moyo safi wa Mama Maria. Karibuni sana na tuanze kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Mungu Mwenyezi wa milele, tunakushukuru kwa sababu ya wema wako. Tunakuambia asante kwa yote ambayo umetufanyia. Asante kwa sababu ya mema mengi uliyotujalia. Asante vile vile kwa sababu ya wasikilizaji wetu, Wakristo wetu na hasa redio yetu ya mama katika nchi yetu, katika dunia nzima na hasa hapa Nairobi. Tunakushukuru na tunakuuliza utuangazie Roho wako Mtakatifu ili tuweze kusoma zaidi kuhusu ungamo la imani yetu, tuweze kujua zaidi ili tuweze kupendeza kila wakati na kufanya matakwa yako. Tunaomba hayo yote kwa ajili ya Kristo Bwana wetu. Mama yetu Maria, utuombee kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Basi kama tulivyoambiwa na ndugu yangu Sobaniz, leo hii tunaanza sasa sura ya pili, the second chapter ama chapter 2. I believe in Jesus Christ, the only Son of God. I believe in Jesus Christ, the only Son of God, the only. Underline the word only. The most important thing hapo ni eti the only.
Only.
Yes, the only, not any other, the only Son of God.
Only
Kumbuka tumekuwa tukiona a man's response to the Father, and of course we have been going through the creed, and now we in the second chapter, I believe in Jesus Christ, the only Son of our God. Na kwa hivyo tunaanza the good news. God has sent his son. The good news, God has sent his son. Kumbuka wakati wa Advent, tunapo utujie Masia wetu, utujie Masia wetu, we cry and ask and long for this savior. Of course, baadaye sasa tunasema amezaliwa Yesu ni mwana wake Mungu, and we see that he has been born the Son of God. And today now we have seen it's not only the Son of God, but I believe in Jesus, the only Son of God.
Son of God.
The only, underline the word only. Na ndio maana sasa ukienda katika kipengee cha 422 kwa kimombo tunaambiwa, but when the time had fully come, God sent forth his son, born of a woman, born under the law, to redeem those who were under the law, so that we might receive adoptions as sons. Kwa hivyo alizaliwa, na tutaona hivyo kwa Kiswahili, so that ili tuwe wana wake Mungu halisi. Yani tuwe wana wa Mungu halisi. So this is the gospel of Jesus Christ, the Son of God, who has visited his people. He has fulfilled the promises he made to Abraham and his descendants. He acted far beyond all expectation. He has sent his own beloved son. Kuna huu wimbo ambao umetrend sana hata TikTok. Huyu ni Yesu. Kwa hivyo hizo nyimbo sasa ndizo tutakazoanza kuzisikia from now, so that at least we can understand huyu ni Yesu nani, na mbona hata akaitwa Mnazareti. Why all these things? And why is he the only begotten Son of God? Kwa Kiswahili tunaambiwa hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Utimilifu wa wakati, when the time had fully come, utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanaye ambaye amezaliwa na mwanamke. Kwa hivyo kwanza kabisa amezaliwa na nani? Mwanamke.
Mwanamke.
Amezaliwa chini ya sheria.
Chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Ndiyo habari njema kuhusu Yesu Kristo, mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu. Mungu amewajilia watu wake, ametimiza ahadi aliyoifanya kwa Ibrahamu na uzao wake. Ametenda zaidi sana ya matarajio yote, amempeleka mwanaye mpendwa. Na ndio maana swali kuu leo nilikuwa nauliza, there are many names and titles of Jesus in the New Testament. New Testament, kumbuka New Testament, not Old Testament. Do you know them? Yes. Which names and titles do we give to Jesus Christ in the New Testament?
Testament.
Of course, I don't expect less than 5 answers.
Kwa mtu mmoja.
Yeah, kwa mtu mmoja. I don't expect less than 5 answers, ndugu msikilizaji. Na kwa hivyo kumbuka namba yetu ya SMS 23405 23405. Ongea na sisi na ili tujue. Nilisema Radio Maria is like a class. We have to learn about the catechism. Now of course me wananiita katekista mkuu. I'm here to answer all those questions.
All right.
Yes, and of course we are here. So which names, are titles of Jesus do we see in the New Testament? Nataka sasa kuona kama wewe, of course, nataka najua Sister Jau kama ako ndani, najua of course sasa atasema yeah, Father waulize kabisa so that we see whether they read the Bible, because of course Sister is always with us kwa sababu ya New Testament and even Old Testament. Kwa hivyo do you read the Bible? Do you read the Bible? And we see. So katika kipengee cha 423 tunaambiwa we believe and confess that Jesus of Nazareth was born a Jew of a daughter of Israel at Bethlehem at the time of King Herod the Great and Emperor Caesar Augustus, a carpenter by trade who died crucified in Jerusalem under the procurator, Pontius Pilate, during the reign of the Emperor Tiberius, is the eternal Son of God made man. He came from God, descended from heaven, and came in the flesh. For the Word became flesh and dwelt among us, of course. Na jina lake utamwita Yesu, jina lake utamwita Yesu. Sitaki kuingia sana kwa sababu nitaanza kuwapea leakage kwa sababu ya nini majina ya tutaki mwa Kenya.
Hatutaki mwa Kenya.
But now the Word was made flesh and dwelt among us. And indeed, that is exactly what we celebrate in Christmas.
Among us.
The Word made flesh and dwelt among us. And of course, wakati tunasema Angelus ama malaika alimpasha habari Maria, we do say the same same words. And the Word was made flesh and dwelt among us.
Among us.
Yes. In a time that we say Angelus. So, for the Word became flesh and dwelt among us, full of grace and truth. So we have beheld his glory, glory as of the only Son of the Father, and from his fullness have we all received grace upon grace. So you have received grace upon grace. Yani sisi ni watu wa baraka na neema. Kwa Kiswahili sisi tunasadiki na kuungama kwamba Yesu wa Nazareti, kumbuka Yesu Mnazareti tuhurumie, Yesu mwenye huruma akawaponya. Kumbuka alikuwa anaitwa Yesu Mnazareti kwa nini? Not because he was born in Nazareth, but because he was raised in Nazareth. That is it. Ndio maana alikuwa anaitwa Yesu Mnazareti. So Myahudi alikuwa Myahudi, unaona, aliyezaliwa Bethlehemu na binti wa Israeli wakati wa mfalme Herode Mkubwa na mtawala Kaisari Augusto, mwana wa seremala. So he was a son of a carpenter. Sasa watu wanaweza sema nitaandika hiyo kama jibu, sawa tu. It is a son of a carpenter. Sawa tu. Lakini I want to know the titles and that we give Jesus. Mwana wa seremala aliyekufa kwa kusulubiwa Yerusalemu kwa mamlaka ya liwali Ponso Pilato wakati wa utawala wa Tiberio. Ni mwana wa milele wa Mungu aliyefanyika mwanadamu, ambaye alitoka kwa Mungu, alishuka toka mbinguni, amekuja katika mwili. Kwa kweli neno alifanyika mwili akakaa kwetu. Kumbuka wakati tunasema haya, wakati tunasema sala ya malaika wa Bwana, Akakaa kwetu. So nasi tukaona utukufu wake, utukufu kama wa mwana wa pekee atokae kwa Baba, amejaa neema na kweli, kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema. Tulipokea neema juu ya neema.
Ya neema.
Sisi ni watu wa kupokea neema juu ya neema. Na kwa hivyo ndugu mpenzi msikilizaji wa Radio Maria Kenya and Nairobi 107.3 FM, ni vizuri tugundue ya kuwa sisi ni watu wenye neema juu ya neema. Tuweze kupata sasa pumziko kidogo, tukirudi tuendelee kusoma zaidi hasa kuhusu imani yetu, ungamo la imani. Kumbuka tuko pale Facebook Live, Facebook Live yetu Radio Maria Kenya dash Nairobi. Vile vile tuko live, proud to be Catholic. Tumeshare hapo na vile vile nitaitika ukiniita mwalimu. We do all this so that at least we can reach as many people as possible, so that we can learn together. And the more we learn together, the more we understand this. Kumbuka tuko katika sura ya pili na sadiko wa Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu. I believe in Jesus Christ, the only begotten Son. Ni hapa katika idhaa ya Radio Maria Kenya, Nairobi.
Na bila shaka kumbuka swali kuu ni kwamba kuna majina mengi na vyeo vya Yesu Kristo katika Agano Jipya. Je, unayafahamu? Nambari ya rafa 23404 05.
Huyu ni nani anayewafunza? Huyu ni Yesu mwana wa Mungu aliyezaliwa na mama Bikira Maria. Na tumesikia simulizi hilo katika katekesi yetu namba 423. Tukienda 424 tunaambiwa, moved by the grace of the Holy Spirit and drawn from the Father, we believe in Jesus and confess you are the Christ, the Son of the living God. On the rock of this faith, confessed by St. Peter, Christ built his church. Kwa hivyo nirudie tena kwa kimombo. Moved by the grace of the Holy Spirit and drawn by the Father, we believe in Jesus and confess you are the Christ, the Son of the living God. On the rock of his faith, confessed by St. Peter, Christ built his church. Christ built his church.
Church.
Very important. Na tukumbuke, afadhali hata ningeuliza hii swali vile vile. Ni nani who in the New Testament again confessed that Jesus is the Messiah? Who confessed? Na ni juzi tu tumesoma, juzi tu tumesoma na tukasherekea hawa watakatifu. Of course there are so many people who said it. Who said it. Kumbuka huyu jamaa kiherehere wetu. St. Peter. Mi nilisema mi naitwa Peter Ken.
Namesake.
Lakini of course he's my patron saint. But you can see the way he confessed. And because of that, Jesus said, on the rock of this faith, I'll build my church. Kwa Kiswahili tunaambiwa tunamsadiki na kumuungama Yesu Kristo, tukisukumwa na neema ya Roho Mtakatifu na kuvutwa na Baba. Tunavutwa, tunavutwa. Drawn by the Father. Wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na si Petro tu alisema. Wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kumbuka Peter alikuwa anasema hivyo, saa ingine anakataa, saa ingine anasema hata wakati Yesu alipofufuka na kampata pale bila nguo hata moja. Lakini wakati alimwambia weka nyavu, nyavu, samaki wengi wakatokelezea. Tena akasema wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. So Kristo amelijenga kanisa lake juu ya mwamba wa imani hii iliyoungamwa na Mtakatifu Petro. So wenye wanakataa ya kuwa the church was left to St. Peter, mmesikia? Yes, he was the first pope na akaachiwa kanisa katika msingi huo, mwamba huo, so imani iliyo ungamwa na Mtakatifu Petro. So tukiingia sasa katika kipengee cha 426 tunasikia so to preach the unsearchable riches of Christ. So in 425 tunaambiwa the transmission of the Christian faith consists primarily in proclaiming Jesus Christ in order to lead others to faith in him. So from the beginning, the first disciples burned with a desire to proclaim Christ. So we cannot but speak of what we have seen and heard. Ni kitu cha maana sana. So, and they invite people of every era to enter into the joy of their communion with Christ. Communion with Christ. So hapa ninanukuu na nitasema, that which was from the beginning, which we have heard, which we have seen with our eyes, which we have looked upon and touched with our hands, concerning the word of life. The life was made manifest, and we saw it and testify to it and proclaim to you the eternal life, which was with the Father and was made manifest to us. That which we have seen and heard we proclaim also to you, so that you may have fellowship with us. And our fellowship is with the Father and with his Son Jesus Christ. And we are writing this that our joy may be complete. Eh? Unaona? All this we do so that our joy in Jesus can be complete.
Complete.
Yeah. Kuhubiri utajiri wa Kristo usiopimika. Kuhubiri utajiri wa Kristo usiopimika.
Usio
Yes. Kuendeleza imani ya Kikristo kwanza ni kumtangaza Yesu Kristo ili kuwaongoza wengine wamwamini. So tangu mwanzo wafuasi wa kwanza walisukumwa na hamu moto moto ya kumtangaza Kristo. You can remember even the way they used to go preaching, and the more they were preaching, the more they were killed. But kama tunavyosema kwa lugha ya kanisa, sanguis martyrum semen Christianorum est.
wa.
Unaona?
Sangu Maserum.
Sanguis materum semen Christianorum est.
Est.
Sanguis materum semen Christianorum est.
Est.
The blood of martyrs. Sanguis ni blood.
Naam.
Yes. Martyrs, martyrdom, materum.
Materum.
Yeah. The blood of martyrs. Yes. Semen. Semen is seed.
Naam.
Unaona?
Naam.
Semen Christianorum becomes the seed of Christianity.
Naam. Christian.
Semen Christianorum est.
Est.
So walikuwa na moto moto ndio, lakini kumbuka waliuawa sana, but the more they were killed, the more people converted.
Naam.
Yes. So sio mambo ya kusema Injili iende mbele, na hatuendelei, hatuguzi watu. No, we have to. So sanguis materum semen Christianorum est.
Est.
We have to know that. Yes. Yani walikuwa the more walikuwa na moto wa kutangaza Injili.
Naam.
But the more they did it, the more they were killed. But the more they were killed, the more people converted.
Naam.
So up to today, we have to know that it is through suffering and the cost of discipleship that Christ wins. So tunaambiwa hapa sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia. Hawa wanawaalika watu nyakati zote kuingia katika ushirika wao na Kristo. Na nikanukuu nikasema, lile lililokuwa tangu mwanzo tulilolisikia, tuliloliona kwa macho yetu, tulilolitazama kwa mikono yetu, ikalipapasa kwa habari ya neno la uzima, na uzima huo ulidhihirika, nasi tumeuona, tena twashuhudia na kuwahubiri ninyi ule uzima wa milele uliokuwa kwa Baba ukadhihirika kwetu. Hilo tuliliona na kulisikia, twawahubiri na ninyi, ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi. Na ushirika wetu ni pamoja na Baba na Mwana wake Yesu Kristo. Na haya twayaandika ili furaha yetu itimizwe. Yes, this reminds me of Saint Augustine.
Naam.
He was a great man of God.
Naam.
And unadhani tutaenda sana kabla tumsherekee? Ni mwezi huu.
Naam.
And you know the best thing with huyu jamaa, anasherekewa pamoja na mamake wakiandamana.
Naam.
What a beautiful thing.
Wow.
You celebrate the son and you also celebrate the mother, following each other.
The mother. Naam.
So sweet. When I was in St. Augustine Senior Seminary, Mabanga, Bungoma, you used to always to be reminded of St. Augustine. He's a great saint, St. Augustine of Hippo. He says, our hearts are restless. That's what he said. Yes?
Naam.
Until they rest in you, O Lord.
Rest in you, O Lord.
You see? So for now, our hearts are restless.
Restless.
As you work in Radio Maria, your heart is restless.
Restless.
As you work wherever you are right now, your heart is restless.
Restless.
And if it is not, let it be restless until it rests in the Lord.
In the Lord.
Yes, those are very beautiful words of St. Augustine of Hippo. To mean that the real joy, just like we say in philosophy, it cannot be without Jesus. Yes, the real joy must be there with Jesus.
Jesus.
Yes. Yesu Mnazareti tuhurumie. Their joy when Jesus said, nime wasamehe, nime waponya. Bartimaeus, his joy came when he said, for me, I want to see again. And Jesus did. For Lazarus, the happiness came when he met Jesus even in death, and he was happy again. That is exactly what we mean here.
Naam.
We can name them. Kala kasichana Kajairo. Unakumbuka?
Naam.
Ule jamaa anaitwa Zakayo.
Zakayo, tax collector.
Yeah. Yeah, the tax collector, come down.
Naam.
He was told, come. In fact, alikuwa amepanda pale juu kwa sababu ya ufupi wake.
Naam.
So his heart was not restless. But as soon as he saw Jesus, he was told, come down. Today I'm going to eat in your house. The joy came.
Naam.
That is exactly what we mean. So our hearts Should be restless until they rest in the Lord.
The Lord.
That is the most important thing. Na kwa hivyo sasa tunaingia katika kipengee kingine cha Kristo kiini cha katekesi, na ndio tutaingia baada ya pumziko fupi. Kumbuka namba yetu ni 23405 23405 0740 566552 namba yetu ya WhatsApp. Tena tuko pale live Facebook Radio Maria Kenya dash Nairobi, na wacheki cheki pale, asante sana. Na vile vile tuko live pale, nimeshare pale Proud to be Catholic, na vile vile nitaitika ukiniita mwalimu, ambayo ni si akaunti ya mtu mwingine, ni ya katekista mkuu.
Naam. Katekista mkuu.
Yes. Na vile vile hata unaweza enda kuona hiyo ya Magistel Mwalimu Liasa, na all of those ni zangu, na ni vizuri sana at least we talk and share, kwa sababu we believe in Jesus the only begotten Son.
Naam.
Kumbuka swali kuu utakumbushwa na mwenzangu.
Naam, bila shaka shukran Father. Kuna yule ambaye alikuwa anaomba siku ya jana eti nimkumbushe hilo title lako. Your title.
Ya.
Nitaitika
Oh, ukiniita mwalimu.
ukiniita mwalimu.
Yes, nitaitika.
Na bila shaka aliweza kupata pale Facebook page.
Yes. Yeah.
Na bila shaka swali letu kuu ni kwamba kuna majina mengi na vyeo vya Yesu Kristo katika Agano Jipya. Je, unayafahamu? Ikiwa unayafahamu basi tupatie jibu kupitia nambari zetu za mawasiliano. There are many names and titles of Jesus in the New Testament. Do you know them? Okay, get to name them. Yesu pekee, huyu Yesu ndiye mchungaji mwema.
Katika kila jambo alishaniasa nisiwe mwenye hofu, kwa kuwa Yesu pekee mchungaji mwema, ndiye aliyemwema, ndiye mchungaji anayenichunga kila mahali. Yesu pekee mchungaji mwema, ndiye aliyemwema, ndiye mchungaji anayenichunga kila mahali, nikiwa bado sijazaliwa
Ni Yesu mchungaji. Katika Zaburi 23 tunaambiwa Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Wangu kiwa
Ya.
kamwe.
Kamwe. Kwa hivyo he is also a good shepherd.
Naam.
Yeah.
Agano la Kale.
Yeah, na kwa hivyo tukiendelea sasa katika kipengee cha 426, at the heart of catechesis. Unaona, at the heart now of the catechesis.
Naam.
Christ at the heart of catechesis.
Catechesis.
Kristo kiini cha katekesi. At the heart.
Naam.
So 426 inatuambia, at the heart of catechesis we find in essence a person, the person of Jesus of Nazareth, the Son from the Father. So for those people who do not believe that Jesus had these two titles, you know, he was true man and true God.
God.
Yes, ni lazima tujue hivyo. True man. Why? Born of the Blessed Virgin Mary.
Mary.
True God, because he is the only begotten Son, consubstantial. Taendelea kusikia. Eh? So, who suffered and died for us. Yes. And who, after rising, is living with us. So to catechize is to reveal in the person of Christ the whole of God's eternal design, reaching fulfillment in that person. It is to seek to understand the meaning of Christ's actions and the words and of the signs worked by him. So catechesis aims at putting people in communion with Jesus Christ. Only he can lead us to the love of the Father in the Spirit and make us share in the life of the Holy Trinity. Yes, very important. So 426 kwa Kiswahili, kiini cha katekesi kimsingi tunakipata katika nafsi ya Yesu wa Nazarethi, mzaliwa wa pekee wa Baba, aliyeteswa na kufa kwa ajili yetu, na sasa amefufuka, anaishi milele pamoja nasi. Yes, God with us. Kufundisha katekesi ni kufunua mpango wote wa Mungu ndani ya nafsi ya Kristo, ni kutafuta kujua maana ya matendo ya maneno ya Kristo na ishara alizozifanya. Kusudi la katekesi ni kuwaweka watu katika ushirika wa Yesu. Yeye peke yake anaweza kutuingiza katika mapendo ya Baba ndani ya Roho Mtakatifu na kutufanya tushiriki uzima wa Utatu Mtakatifu. That's why in 427 tunaambiwa, in catechesis, Christ, the incarnate Word and Son of God, is taught everything else is taught with reference to him. And it is Christ alone who teaches anyone else. Teaches, kumbuka, Bwana akawaambia tena akasema, mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Mimi ndimi njia, ukweli na uzima.
Uzima.
Mtu haji kwa Baba yangu ila kwa njia yangu mimi. Mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Mimi ndimi njia, ukweli na uzima.
Uzima.
So it is from Jesus that the catechesis gets its root.
Naam.
That is it. Nothing else. So tunaambiwa vizuri sana that every catechist, like Father Peter Ken. So kwanza kabisa, and it is Christ alone who teaches. Anyone else teaches to the extent that he is Christ's spokesman. So enabling Christ to teach with his lips. Unaona? So hata sisi makatekista. Unaona? It is not me talking. That's why I'm not quoting anything else. When you're on Facebook, you can see I'm using the Catechism of the Catholic Church.
Church.
And it is here. It is not me. It is Jesus through my lips.
Lips.
Yes.
Naam.
So every catechist, for example, myself, should be able to apply to himself the mysterious words of Jesus. You see? My teaching is not mine, but his who sent me.
Naam.
Kumbuka, in the gospel, it is not you who chose me. It is me who chose you.
Chose you.
Very sweet words.
So it is, whatever I'm saying, it's not mine. It belongs to Jesus.
Jesus.
Yes. Hebu tusikie kwa Kiswahili. Uone venye itatokelezea vizuri. That ndani ya katekesi ni Kristo, neno aliyemwilishwa na mwana wa Mungu anayefundishwa, yote mengine anasema juu yake. Ni Kristo peke yake anayefundisha. You see? Mwingine yoyote anafanya hivyo kama msemaji wake.
Wake.
Spokesman. Akimwezesha Kristo kufundisha kwa kinywa chake, the lips. Kila katekista kama Padre Peter Ken anatakiwa alifanye neno la Yesu lenye fumbo kuwa lake mwenyewe.
Naam.
Very pregnant point. Mafunzo yangu si yangu mimi, na nimewaambia hivyo.
Naam.
Ila yake yeye aliyenipeleka.
Naam.
The one who called me. Yes. That's why even when I was being ordained, when I was a deacon now, nimevaa hivi, nikaitwa. Shemasi Peter Ken. I had to say, nipo. Nikaitwa, kwa sababu unaitwa. You're being called. Si kujiita. Hapana, kuitwa. Ukiitwa na Yesu, itika, itika.
Itika.
Yes. So, yule ambaye ameitwa kumfundisha Kristo hana budi awali ya yote kutafuta dhamani hii kubwa ya kumjua Kristo Yesu. Akubali kupoteza kila kitu ili ampate Kristo na yeye mwenyewe awe ndani yake. Very important. Aidha amjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, akifananishwa na kufa kwake, ili apate kwa njia yoyote kuifikia kiama ya wafu. Very important.
Naam.
Yes. So ni lazima, we have to. We have to. Yes. We have to and know that.
Naam.
Kwa hivyo, when you're preaching, you're preaching Jesus.
Jesus.
Yes, yes. When you're talking, hata wakati nafundisha katekesi, si mimi, ni ye, ni Yesu.
Ni Yesu.
In English.
Wewe ni chombo.
Yes. Whoever is called to teach Christ must first seek the surpassing worth of knowing Christ Jesus. He must suffer. He must suffer. Hiyo ndio sasa tunaita the cost of discipleship.
Discipleship.
The loss of all things in order to gain Christ and be found in him, and to know him and the power of his resurrection, and to share his sufferings, becoming like him in his death, that is possible. He may attain the resurrection from the dead. The resurrection from the dead.
Dead.
Yeah. Kwa hivyo tukitamatisha ili baadaye tuweze sasa kusoma arafa, na tuweze kujibu maswali za watu, Si ndio?
Naam.
Tutatamatisha na 429 kwa sababu kesho tutakuwa live papa hapa. Na tutakuwa same time article 2, na tutaenda and in Jesus Christ his only son our Lord.
Same time.
Kumbuka the first one. Article 1 ilikuwa I believe in Jesus Christ the only son of God.
God.
And in Jesus Christ, sasa kesho, his only son our Lord.
Lord.
Na kwa Yesu Kristo mwanaye wa pekee Bwana wetu.
Wait.
So we are explaining the creed pole pole.
Naam.
Explanation of the creed until tuimalize. Ili wakati tunasema nasadiki kwa Mungu moja nina sadiki, we know exactly what we are saying and what we mean, na tujue huyu ni nani. So in 429 tunaambiwa, from this loving knowledge of Christ springs the desire to proclaim him, to evangelize and to lead others to the yes of faith in Jesus Christ. But at the same time, the need to know his faith better makes itself felt. So to this end, following the order of the creed, Jesus, principal titles. Sasa sitazisema. You know? Hizo titles zote nataka mniambie. Unaona? Hizo titles tunaziona. And of course now I'm waiting to read and to see kama kwa Kiswahili, kutokana na elimu hii ya upendo wa Kristo inazaliwa tamaa ya kutangaza, kueneza Injili. Tamaa. Tamaa ya kutangaza Injili.
Injili.
Yes, tamaa ya kutangaza Injili. Unaona? Tuko na ile tamaa.
Naam.
Yeah.
Unajua kuna nyimbo sana za Injili mingi sana, but kuna ile tamaa iko. So kuwaongoza wengine kukubali imani katika Yesu Kristo. Wakati huo huo anaoja hitaji ya kujua siku zote vizuri zaidi imani hii. Kwa lengo hili tukifuata mpango wa kanuni ya imani. Kwanza yatawekwa majina ya msingi yanayomhusu Yesu Kristo. Na sasa ndio nikasema sitayataja. Kwa sababu of course sasa kesho tutaanza kipengee cha pili na kwa Yesu Kristo mwana wa pekee wa Yes, Bwana wetu, Bwana wetu, Bwana wetu.
Mungu.
Sasa hapa ndio tutaona sasa hayo majina yote ambayo nawauliza. Ndio maana sasa nasema hatuwezi anza saa hii hapa. But of course kumbuka, I have been asking na nimeuliza swali that there are many names and titles of Jesus in the New Testament. Name them. Najua hata wengine wataenda to an extent ya kusema mambo mengi sana. But of course I want to see.
Naam.
So kumbuka tunaongelelea kuhusu Jesus Christ, his only son, our Lord.
Lord.
And in Jesus Christ, his only son, our Lord. Na kwa hivyo hiyo ndio tutaanza kesho, kuongea kuhusu. So kumbuka tuko live pale Facebook, Radio Maria Kenya dash Nairobi, na vile vile unaweza tuandikia arafa ambayo haitatozwa ada yoyote na ni 23405 23405 23405. Tuweze kupata kibao kidogo, alafu sasa tukirudi tunaweza soma arafa, alafu of course tutaendelea kujibu maswali yetu.
Na vile vile ukumbuke kwamba nambari zetu ama nambari ya kupiga simu ni 011 0002009 ili uweze kuzungumza na katekista mkuu moja kwa moja 011 0002009.
Bwana akawaambia tena akasema, Mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Mtu haji kwa Baba yangu ila kwa njia yangu mimi. Mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda. Bwana akawaambia tena akasema, Mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Mtu haji kwa Baba yangu ila kwa njia yangu mimi. Mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Kaeni ndani yangu nami nikae ndani yenu, kwa maana mimi ni mzabibu. Bwana akawaambia tena akasema, Mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Mimi ndimi njia, ukweli na uzima.
Mtu haji kwa Baba yangu ila kwa njia yangu mimi. Mimi ndimi njia, ukweli na mimi ndimi njia, ukweli na uzima.
Uzima.
That is our good Jesus. Natumai unaendelea kupenda kipindi.
Naam.
Unasoma?
Naam. Hata nina nakili.
Sawa. Sawa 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 basi.
So tumsifu Yesu Kristo, na asante sana Father Ken. Hapa ni kutoka kwa short SMS code. Kwa mafunzo mema sana nategea nikiwa Kenyatta Road. Ni Susan. Thank you so much, Susan. God bless you. Keep praying for us. Name of Jesus in New Testament are everlasting life, Son of Most High, Preacher, Rabbi, Nazarene, Mighty Savior, Teacher, Emmanuel, Love of God, the Prophet, Otieno, the silent listener. Tumpige makofi sana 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 sana.
This.
That's awesome. That's a great, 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 great research. Asante sana, ubarikiwe sana. Kudos to you. I thank God for a new day. Felistas Wawithaka, thank you so much. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa hiyo. So kuna mtu ameniambia very true father, na asante. The names of Jesus, number one, Mighty Savior, Prince of Peace, Emmanuel, Rabbi, Teacher, Eternal Life, Sylvester from Ruaka. And I know, of course, hamkuwa na nini. You know, this is a very nice thing. Wapigie makofi sana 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 sana. Thank you so much. That's a very nice one. You know, Father, karibu kwa siku ya leo na kutegea ni Jeremy Wadadora. Jeremy, thank you so much. Aki wewe utabarikiwa mpaka watu wapige duru wenyewe, mpaka shetani akipiga. Kwa hivyo asante sana Jeremy Wadadora, asante. Tumsifu Yesu Kristo. Grace Kifutu from St. Vincent Pallotti, Dagoretti Market. The names in New Testament are Matthew, John, Philippians. Sikuwa nauliza vitabu. Yes, nilikuwa nauliza Yesu Kristo.
The titles.
Yes, the titles of Jesus Christ.
No.
Yes, anapewa majina gani?
No.
Kumbuka akiuliza nyinyi mwaniita nani?
No.
Kumbuka hao wananiita kama nani? Yes. So that is what I wanted. So whatever you have written there, those are the books of the New Testament.
New Testament.
Now of course tunakushukuru kwa sababu ya hiyo grace. Asante sana, ubarikiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Padre na Godwin Jibu Simba wa Yuda. Mwanakondoo, mkombozi, Jane Stella. Asante sana. You have tried very much. Asante. Tunashukuru sana. Father, karibu sana. Tunagoja mafundisho kutoka kwako. Ni Richard Muli, na natumai of course umesikia vile tulikuwa tunasema. Sijui kama kuna
Padre na Subanis, majina makuu ya Yesu. Kwanza ni Yesu Rabi, pili Yesu Mwalimu, tatu Yesu wa vituko, nne Yesu Mnazareti, tano Yesu mwana wa Mungu, sita Yesu wa miujiza.
okay. Rabbi.
Ni Anastasia Ndinda kutoka Petro Mwamba Thika.
Asante.
Asante sana. Morning Father Peter Ken and Team Radio Maria. Ni Marilyn Opondo tuned in from CBD Nairobi.
Kabisa.
Great teachings on our Lord Jesus Christ. The names of Jesus are the following: Emmanuel, the Son of God, Prince of Peace, the Lamb, Rabbi or Teacher, the Word, etc. And titles of Jesus: God with us, Son of God, Christ, Lamb of God, King of Israel, Son of Man, etc.
Yes. Asante, mpigie makofi sana. Na akirudi Buruburu asalimiane sana sana.
Asante sana Marilyn. Naam. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Selina wa Kinoo. Nasikiza mafundisho mazuri sana kutoka kwa Father Jibu ni Master. Naam.
Asante.
Asante sana. Aha, na morning Subanis, usalimie Father PK, tuko hapa ndani.
Asante, nimesalimika.
Najua kuna baridi, niko na uji kwenye white tent.
Watu wapewe uji.
Agnes Nzula akiwa Kahawa Sukari.
Asante sana.
Aha. Tuned in and representing Guadalupe Parish, the names and titles of Jesus in the New Testament are the following.
Asante. Yeah.
First is Jesus the Good Shepherd. Secondly, Jesus the Living Bread. Thirdly, Jesus the Living Water.
Yeah.
Fourth, the resurrection and life. Fifth, Christ the Son of the Living God.
Yes.
The sixth one is the way, the truth, and the life.
Yeah. Yes. Yeah.
Mimi ndimi njia na uzima.
Ukweli na uzima. Hapo ametoa kwa Mwakenya.
Aha, pengine upande wa Facebook page, Frederick Ivasha anasema kwamba ninaelewa mengi, asante sana.
Yeah.
Pamoja sana hapa Industrial Area nikiwakilisha St. Teresa's Easily.
Asante sana, salimiana pale sana sana sana.
Patricia Peter.
Cecilia Munga. Good morning, Father PK and Subanis pamoja from Buruburu.
Yeah. Asante sana.
Asante sana Cecilia, wewe mmoja wetu hapa. Elfantus Wangechi, morning Elfantus from Bahati, jumuiya ya St.
Yeah.
Anthony. Niko ndani. Kajaimo Francis from Nakuru.
Nakuru, asante sana.
Karibu sana.
Kajaimo. Asante.
Morning following nikiwakilisha Regina Cheli Karen Monique. Aha, anaita Monique Peter.
Okay.
Aha, Paula Rafael akiwa Kabati ama Kabati Kenol, naye Monica Ngugi from Kasarani. Teresa Wambura tuned from St. Veronica City K Githurai Kimbo Parish. Caroline Njiru from Thika. Karibu sana. Good morning, Father PK. Titles are Lion of Judah, Savior Emmanuel, Master, Lamb of God, Son of God.
Yeah.
Hiyo bado ni yule tu Jane Stella Sele, japokuwa huku amejibu kwa Kiingereza.
Asante sana. Okay.
Asante sana Jane Stella. Aha, Charles Charles akiwa Ongata Rongai, karibu sana.
Asante sana.
Marilyn, natumai nimesoma ujumbe wako. Magi from Baba Dogo, the titles are the following: Savior, King of Judah, Messiah, Mighty Father. Aha, Samuel Gashira, aha, tuko ndani naye vile vile Tracy wako Imbi, Paul Otieno, Jesus the Savior, our Redeemer.
Yeah. Yes.
Susan Ndungu, I'm learning a lot. Okay. Aha, Benedict Paul following from Kitui, na vile vile Simon Wangoi listening from City Stadium.
Yeah.
Aha, good teaching, I'm following from Mombasa Road. Huyu ni Kandi Kandi, bila kumsahau nani. Wapo wengi hapa, pengine ni wataji haraka haraka.
Yeah.
Petronila Ndulu, good morning Father PK, kuna swali nataka unisaidie kujibu.
Good morning.
Tafadhali, kama mtu alikuwa ameoleka na wakachana, mwanamke anaweza kupokea komunio takatifu? Naam.
Kwanza kabisa ni lazima uende kwa padre wenu
Naam.
ili ijulikane mliachana kivipi.
Naam.
Kumbuka in the Catholic Church there is no divorce.
Naam.
Yes, we don't advocate for divorce.
Okay. Okay.
Na kwa hivyo sasa tukisema mwanamke apokee na mwanamume,
Naam.
You see? So kwanza kabisa go to your parish priest, of course, discuss with him. So if there is need for rejuvenating again through the catechism, sawa.
All right. All right.
Then of course there must be a solution in the Catholic Church.
Okay.
Morning, Father PK and all Radio Maria staff. Ni Susan Kayole Tobora, the King of Kings.
Mtoto bora.
Ndio jibu, asante sana. Show is very tuned, iko very tuned and learning more. The title is Mighty King Manuel Jerry Jeff Thika. Asante, asante kwa mafunzo. Ni Biwot kutoka Eldoret. Niko ndani ya show especially kipindi hii haiwezi kanipita. Thank you so much na tunashukuru sana.
Naam.
Messiah Christ Jesus of Nazareth, the Son of God, Prince of Peace, Emmanuel Master.
Naam.
Ameandika majina mengi sana. Kuna Patrick Gati ambaye ni katekista wa Rironi.
Naam. Okay.
Amesema good morning Father Padre PK, truly you are called in the ministry of priesthood. Your catechism teachings are very educative. Be blessed more great Subanese. Ni ameamua nikusalimie na tubarikiwe sana.
Amen.
This is a great man of God.
Asante.
Don't worry my brother. Continue teaching catechism.
Naam.
Kama Mungu aliniita, nashukuru sana.
Na ukaitika.
Asante sana. Na nikaitika. So Lea Kong, good morning Father Peter Ken tuned in. Na wengine wengi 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 sana. Yes.
Kuna huyo Padre na Subanis nimemwita Yesu wa vituko cause aliwatimua watu hekaluni juu ya kufanya hekalu kwa soko. Asante sana Anastasia Ndinda. Shikondere anasema kipindi iko sawa. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu Padre PK na Subanis, ongereni nyote kwa maelezo ya kamili ya kutuelimisha.
Yeah.
Heko, please keep it up. God bless you all.
Thank you so much.
Jo Muridhi.
Tunashukuru sana.
Aha.
Yes.
Subanese, tell father my answers are not from Makenya.
Sijasema hivyo, sijasema hivyo, sijasema hivyo.
Saduma George.
But of course I said that's a very good research and of course sijasema ni kutoka wapi.
Well, naam.
Sijasema hivyo.
Pengine niwatambue tu hawa haraka haraka kwa sababu ya muda.
Yes, haraka haraka ili tuweze kutamatisha kwa sala.
Betty Muguro, Elizabeth Kimari, Teresia Ng'ang'a, Agnes Nduta, Victoria Musyoka, Kani Kani, Simon Wangoi. Naam.
Asante sana. Basi nachukua fursa hii kusema asante sana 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 sana. Kumbuka unaweza tusaidia ili tuweze kukuletea vipindi hivi murua kabisa katika redio yako kwa kupitia paybill yetu 32 0015. Account name, use your beautiful name that God gave you. Na asante sana kwa kuwa nasi. Kesho tupatane vile vile saa kama hiyo tuweze kusoma zaidi kuhusu Yesu Kristo mwana wa Mungu. Tukumbuke tunapozidi kusoma tunaendelea sana vile vile kusoma hata kutoka kwa nyimbo zetu ambazo zimetungwa na wanakwaya wetu. Na kwa hivyo tafadhali tuendelee kutegea redio yetu, Radio Maria Kenya, Nairobi, ili tuweze kusoma zaidi. Asanteni sana na Mungu azidi kuwabariki. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mama yetu Maria, utuombee. Asante sana Subanese, Mungu awabariki wote na vile vile wasikilizaji wetu na wafadhili wetu. God bless you. Nawapenda sana.